Otieno huyo kutoka Kisii. Na maskwota wanaoishi kambi ya Waya, wadi ya Chepchoina eneo bunge la Endebes wanaitaka Wizara ya Kilimo kutatua mzozo wa ardhi katika shamba la ADC. Wakazi hao wanadai maafisa wa polisi kwa ushirikiano na usimamizi wa shirika la kuboresha kilimo nchini kuwahangaisha kwa kuwavamia kila mara kufuatia utata wa ardhi ya zaidi ya ekari 1400.
Ni katika eneo la Chepchoina. Wakazi hao wamekuwa na mzozo na shirika la ADC kwa miongo mitatu sasa kuhusu umiliki wa kipande hicho cha ardhi. Ni swala ambalo limeacha wakihangaika kutafuta chakula kila msimu. Wakazi hao sasa wanaitaka Wizara ya Kilimo kuingilia kati kutatua mzozo huo.
Tukakuja tukakaa mkutano mahali panaitwa Kaptega. Kukaa kwa huo mkutano pale Kaptega, OCS akakuja akasema anataka kuunda amani. Akawa ameuliza demands zetu ni gani? Tukawa tumewaambia hivi, demand number 1 ni kuwa ADC wanafanya kazi bila order licha ya kuwa wanatumia GSU kusimamia hiyo maneno. Hiyo kawa demand number 1. Demand number 2 tukawa tumeomba hivi, ikiwa kama basi leo kama koti bado haijamaliza maamuzi, kwa nini sasa ADC wakuje waanze kulima mashamba ambayo watu tulikuwa bado tunalima?
Wanalalamika kuwa hawapati usaidizi kutoka kwa maafisa wa usalama, wakidai wanaegemea upande mmoja.
Bwana OCS, hatukukuwa na shida na wewe. Tunashangaa wewe mwenyewe ukatoka kwa huo mkutano ukasema hakuna kitu utakuja ufanye kwa ground bila kutuhusisha sisi. Kesho yake asubuhi saa 10 tunashtukia watu wetu wamevamiwa na askari, wengine wanagongewa milango bila sisi wenyewe kujua. Hatujui bwana OCS, shida sisi tulikukosea wapi ambapo wewe haukutuambia. Hata hatujui ni usiku huo, hatujui ni askari ndio labda walikuwepo ama labda ni jambazi.
Sisi wamama hata kwanza tulishangaa wakati ile marisasi ililia kitu saa 10:30, hiyo nasema ukweli ilikuwa saa 10:30. Najua tulishangaa ni machambazi ama ni ofisa wetu wa kutulinda.
Wanasema wameishi wakihangaishwa na milio ya risasi ambayo wanahofia huenda ikawa na athari kubwa sana kwa wanao.
Maaskari kuja hapa na kupiga risasi ovyo ovyo, wanafundisha watoto wetu tabia mbaya. Hawa watoto nafaa kuogopa akisikia risasi, lakini wakipiga piga risasi ovyo ovyo watoto wanaona ni kitu cha kawaida. Na wanafundisha watoto tabia mbaya, wanafanya watoto hawaendi shule, watoto wanakaa na njaa. Achapo kuwa hawana chakula, lakini kitoka ambayo kiko waruhusu wa mama wapikie watoto chakula kwa wakati. Lakini kuingia hapo watoto wanaamua kwa usingizi, wanasikia marisasi, hawakunywi chai, hawafanyi chochote. Hiyo tunaomba serikali tusikize.
Mbio yenye ilikuwa hapa kweli wapendwa, hata kama ungekuwa wewe ungesimama. Maskari zaidi ya 100. Lori ikaletwa hapa hivi. Wakaenda paka kule juu kwa mpaka, wakisema wanaturudi usiku. Wapendwa, hata wanaume wakulala kwa nyumba.
Maskwota hao wanaojikuwa wanaimani kuwa siku moja watapata haki na kupata fursa ya kuanzisha miradi ya maendeleo ili kujikwamua kutoka kwa umaskini.
Tunapikani eka 1450 kwa title. Ni hekta 586 point ambazo tunapikania. Na hili shamba lilikuwa la msungu anaitwa Brooksbank. Alipoondoka akawaachia Ton Haldi mtoto wake ambaye aliwaachia wazee wetu, na historia inajulikana. Na beki kicha hapa, hii wazee walikuwa hapa. Kibao City kicha hapa, hii wazee walikuweko. Famie kicha hapa, wazee walikuweko. Si kwamba ni wakeni hapa, hawajafahamia mahali hapa. Ni wazee wameishi hapa tangu chati.
Idara ya polisi kaunti ya Trans Nzoia inasema kuwa tayari inachunguza kesi hizo. Idara ya polisi pia ikiwataka wananchi kutovunja sheria wanapotafuta haki ili kuepuka kujipata pabaya. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.